I've been playing in the rain at Jabulani.
Mjadala huu ulikuwa mkali mno, huku ndugu mmoja akauliza swali hili eti kwani yule ni kabila gani? MwAnA kWeTu akajibu kuwa yule ni Mgogo. Ndugu huyu akauliza swali lingine, kwani Wagogo wana akili? MwAnA kWeTu akasema kwa nini unauliza swali hilo? Mbona kila kabila lina watu wenye tabia zote?
There's always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani.
Ndugu huyu akasema Wagogo wana shida. Kama unakumbuka kipindi cha Rais Ali Hassan Mwinyi, Mwalimu Julius Nyerere alikuwa amestaafu, aliyatoa maneno makali dhidi ya John Samuel Malecela na hadi jina lake likaondolewa wakati wa mchakato anagombea urais mwaka ule wa 1995 ndani ya CCM. Wamejua yule ni Mgogo, wakafanya wanavyotaka wao. Ona sasa huku tulipofika, nakwambia kabila lingine lisingekuweza kukubali hali hii. MwAnA kWeTu akacheka kisha akamwambia huyu jamaa, hata mimi nina damu gogoni, mama yangu ni Mgogo, baba yangu ni Mpogolo. Ndugu huyo akacheka sana kisha akasema kwa kushangaa, wewe MwAnA kWeTu na wewe ni Mgogo? Wagogo wana akili kwani? Ushukuru Mungu umechanganya damu, wewe sio piwa Mgogo. MwAnA kWeTu akawa anasikitika moyoni tu, inakuwaje mama zake, wajomba zake, bibi zake na babu zake wanabebeshwa mzigo huu kwa makosa mengine? Mbona anawafahamu Wagogo wengi wenye akili, mathalan Askofu Madinda, Askofu Mtetemela, Balozi Job Lusinde na wengine wengi. Mjadala huo ukahamia katika hoja ya kufuatwa kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbona wao wakiona katiba inawabana wanabadilisha? Sheria sio kila kitu, na ndiyo maana sheria zinabadilishwa kulingana na matakwa ya jamii husika. Msikilizaji wangu, mjadala huu mtamu sana, kisha kukasimuliwa kisa hiki.
Watumishi katika shamba la Bwana, kumtumikia Bwana. Watumishi katika shamba la Bwana, kumtumikia Bwana. Kutangaza neno la Mungu kwa watu wote, mataifa wasikie wapate okoka. Tuwe watumishi katika shamba la Bwana, kumtumikia Bwana.
Kuna taifa moja lilikuwa katika vita vya wenyewe bin wenyewe. Mambo haya ya migogoro yakapamba moto na kukawa na matukio kadhaa ya aibu. Matukio haya yakapamba moto sana, wakavamia nyumba moja ya watawa wa kike na inadaiwa kuwa wakabakwa. Baada ya hali kutulia, iligundulika kuwa baadhi ya watawa walipata ujauzito kutokana na tukio hili. Swali likawa, je, watawa hawa kanisa linafanyaje? Sheria, mtawa haruhusiwi kushiriki mapenzi na wala kuzaa.
Hawa watawa wamebakwa na wamepata ujauzito. Kanisa linafanyaje? Je, watafungasha virago vyao kurudi manyumbani kwao wakalee ujauzito na watoto wao? Hoja hii ikapelekwa kwa Baba Mtakatifu ambaye alitajwa kuwa ni Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, zamani Kardinali Karol Wojtyla. Mezani sheria iko wazi dhidi yao, hawapaswi kuendelea na utawa, maana mtawa katika kanisa Katoliki lazima awe mseja. Kardinali Karol Wojtyla akiwa Baba Mtakatifu akaamua hao watawa wajifungue. Walipojifungua salama wakaruhusiwa kuendelea na utawa, huku watoto waliozaliwa wakawa wamepatikana shambani mwa Bwana, wakawa mali ya kanisa.
Mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache. Tumwombe Bwana wa mavuno atuletee wafanyakazi zaidi. Watumishi
Mazungumzo haya yanaendelea na kujadiliwa mambo mengine ya kidunia, kisha kila mmoja kuendelea na mambo yake.
Kweli nimepata niliyoyasikia, sikudanganya. Kumbe uko Gabon umeshaolewa na
MwAnA kweTu.
MwAnA kweTu.
Nasema nasikitika, kwani ulichokifanya ni cha dhuluma. Wazimu si wazimu, huku nimebaki nalia moyoni. Sasa ufanye ima, watumie barua wazazi wako, warudishe mahali yangu ili nipate tafuta mchumba mwingine.
Na waogopa sana Watanganyika kuliko Wazanzibari, kwa sababu Wazanzibari mambo yao yote yako mezani, Watanganyika wameyashika moyoni. Watu wa namna hiyo wakija kugeuka ni wabaya, na ndio inanifanya nimalize kwa kuyakumbuka maneno ya Mwalimu mwaka 1993 nikiwa Berlin, mwanafunzi amekuja kumzika Willy Brandt. Willy Brandt tumekusanyika, alikaa yeye na Kaunda walikaa, marafiki wakubwa Willy Brandt. Tuka dada moja, sitamtaja jina leo, akamuuliza Mwalimu, huko nyumbani mmeruhusuje vyama vingi wakati waliotaka ni wachache? Mwalimu akamtazama akacheka, akasema, binti wewe si unaishi hapa Berlin, si umemwona Ceausescu wametungua helikopta yeye ikadondoka yeye, wakamuua na yeye na mkeka wakavuta maiti. Ni kwa sababu Ceausescu alisubiri mpaka watu wengi wanaomkataa wawe wengi, akamtungua. Kwa hiyo tuyajadili mambo haya bila kuweka idadi, kwa sababu kuna mambo subiri uwe na critical mass, yani idadi kubwa ya watu, jambo limeharibika. Ndio ilikuwa wosia huo, nadhani Mwalimu alitumia tupa ya picha. Unataka iwe kama Ceausescu. Ceausescu alikuwa haondoki, haamini. Dakika ya mwisho anaona watu wamekuwa wengi, panda helikopta wakaitungua. Kwa hiyo tukajua kwamba Mwalimu anataka vyama vingi vije wakati wengi hawajavidai, ili mviongoze vizuri.
Kuanza kufikiria kuwapa Watanganyika serikali yao wakati wanaiogopa. Ni busara kuanza kufikiria kuwapa Watanganyika serikali yao wakati wanaiogopa. Ni busara kuanza kufikiria kuwapa Watanganyika serikali yao wakati wanaiogopa, kuliko kusubiri waidai kwa miguu yao. Tutavunja muungano, na muungano huu si hiari. Nimeanza kwa kuzungumza nafasi ya Tanzania katika dunia na bara la Afrika. Sisi ni nyonga la Afrika. Sisi ni nchi muhimu katika ulinzi wa bahari ya Hindi. Tusiruhusu muungano wetu ufikishwe hapo watu watakapoanza kudai Tanganyika kwa miguu yao, Tanganyika ikawa kama Kongo. Ni dhambi ambayo hatutasamehewa milele.
Ndo wapata wapi mchumba mwingine? Wako wengi sana. Lakini yule yule ndio nilikuwa nampenda sana.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Na waarifu ndugu zangu wote, harusi imevunjika jana. Niliyemtaka kumuoa amenikatalia bila kosa mwenzenu. Na waarifu ndugu zangu wote, harusi imevunjika.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Kauli ya kwamba uadilifu ni zaidi ya sheria inaungwa mkono sana katika mjadala wa kisheria na kimaadili, wakati sheria inapoweka viwango vya chini vya tabia. Hapa uadilifu ni dhana pana zaidi inayohusisha kushikamana na kanuni za juu za maadili na maadili mema, hata pale ambapo haitakiwi kisheria ama kikatiba, hakuna mtu anayeshuhudia. Hapa sheria huweka msingi wa tabia inayokubalika, mara nyingi ikitoa wajibu wa raia au wa jinai kwa vitendo visivyo vya uaminifu. Hata hivyo, uadilifu unahitaji kiwango cha juu zaidi cha mwenendo ambacho kinahitaji kushikamana na kanuni ya kimaadili na ya kibinafsi au ya kitaaluma inayozidi utii wa sheria pekee. Mtu mwenye uadilifu hufanya mambo kulingana na imani yake ya ndani ya uadilifu wake wa kimaadili. Kwa upande mwingine, sheria ni mkusanyiko wa kanuni za nje zinazotekelezwa na taasisi bila kujali imani binafsi za mtu. Uadilifu mara nyingi huelezwa kama fadhila au thamani ya msingi inayojumuisha uaminifu, uadilifu na uwajibikaji. Sheria, hata hivyo, zinaweza kuwa matokeo ya maafikiano ya kisiasa, kivikundi na wakati mwingine zinaweza kukosa kufikia haki kamilifu. Hapa unaweza kusema kuwa mtazamo wa uadilifu ni zaidi ya sheria, hata hii katiba nayo ni sheria pia. Katika makala haya, msikilizaji wangu, kumbuka kimetajwa kisa cha Wagogo na lile swali aliloulizwa MwAnA kWeTu kuhusu wajomba zake wana shida. Kama unakumbuka kipindi cha Rais Ali Hassan Mwinyi, Julius Nyerere alikuwa amestaafu. Aliyatoa maneno makali dhidi ya John Samuel Malecela na hadi jina lake likaondolewa wakati anagombea urais wakati ule mwaka 1995, mchakato ndani ya CCM. Ni Mgogo wakafanywa wanavyotaka wao. Ona sasa huku tulipofika. Msikilizaji wangu, kumbuka pia kisa kile kilichotajwa juu ya watawa wale wa kike. Kardinali Karol Wojtyla akiwa Baba Mtakatifu akaamua wao watawa wajifungue, wakajifungua salama, wakaruhusiwa kuendelea na utawa, huku watoto waliozaliwa wakawa wamepatikana shambani mwa Bwana.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Sio leo, kanda hii ya Ziwa, ila siwaambii wilaya gani, Aliitwa na mkuu wa mkoa wake mahali fulani. Kuna fedha zinakujaga kule halmashauri, zilikuwa sijui za miradi ya ujenzi wa shule sijui nini something, lakini kulikuwa na fedha nyingi zinaletwa kutoka serikali kuu. Zilikuwa za shule. Unaifahamu ile shule ni baba. Miradi fedha zinakujaga tu halmashauri, huko kuna mafedha mengi. Sasa mkuu wa mkoa ex yule, sio huyu anyway, huyu hata hakuwepo, akamwita mkurugenzi, hebu angalia uwezekano wa kuhamishia hapa mkoani kama milioni ngapi, sijui 100 sijui ngapi, kutoka kwenye ile ili tufanye, kuna jambo hapa. Accountability unajua kule halmashauri ni ya nani? Ya mkurugenzi. Sasa unajua umeitwa na mkuu wa mkoa, sasa inakuwaje? Lakini nilimsifu, alikuwa ni mwanamama. Hapo mzee mbona unaendelea kuitika mama yule akatoka pale pale kwa mkuu wa mkoa pale nje pale pale kuna secretary, kuna tuviti pale, akakaa pale ametafakari yule kama dakika 5, mkenge huu ambao unakuja sasa. Amemwambia tu kwa maongezi, akaambia secretary, naomba karatasi. Akachukua karatasi akaandika, mkuu, nimepokea maelekezo ulionipa na niko tayari kuyatekeleza. Utoe maelezo vizuri ukiwa mnyenyekevu, niko tayari kuyatekeleza, lakini ninaomba maelekezo yako rasmi kwa maandishi ili nikaendelee na utaratibu. Akamwambia secretary chapa, akachapa chapa, akaingiza kwenye kafolda, akamwambia naomba mpitishie mkuu wa mkoa. Akampitishia pale ndani. Kwa mkuu amekaa naye pale akaangalia, sasa anasubiri maelekezo pale chini kwamba hivyo ili akalipe. Amekaa pale, ilikuwa saa 4, saa 5, saa 6, saa 7 akamwambia secretary, hebu rudi basi mkumbushe kama tayari akupe. Saa 7 ameenda kukumbusha, mkuu akamwambia nakumbuka. Yule akatoka. Amekaa mpaka saa 8, mpaka saa ilikuwa mpaka saa 9 around. Toka muda huo ujue ile karatasi haijatoka mle ndani. Akapanda gari akarudi zake kwa. Hakufanya. Hakutekeleza. Unaelewa? Sasa nitawapa scenario nyingi tu hapa, nyingine ambazo zimeleta impact kubwa tu kwa wale ambao wamekuwa wakitoa maelekezo na wengine wamesimamishwa kazi kwa muda mrefu kwa kutotekeleza maelekezo ya namna hiyo, lakini mwishoni unapokuja kufanya uchunguzi unaona kosa ambalo limefanyika. Nifupishe tu niseme, fuata sheria. Maelekezo yasiyofuata taratibu toa ushauri, lakini mwishoni tekeleza. Yale yenye impact kubwa usitekeleze, wasiliana na mamlaka ya juu zaidi ya huyo kiongozi. Serikali ina hierarchy. Kiongozi wako sio mwisho, juu yake kuna kiongozi mwingine. Wasiliana naye kwamba hapa nilitoa maelekezo moja mbili, lakini nimepima hiki kitu kinaleta madhara, tuma kwa usalama wako.
Mwambie wanaolia wakiteswa na malimwengu, waonjeni neema yake na rehema yake Mwokozi. Watafunguliwa, watawekwa huru, Hosana amen. Watafunguliwa, watawekwa huru, Hosana amen. Mwambie wanaolia wakiteswa na malimwengu, waonjeni neema yake na rehema yake Mwokozi. Watafunguliwa, watawekwa huru, Hosana amen.
MwAnA kWeTu.
Watafunguliwa, watawekwa huru, wataimba Hosana amen. Ninasi kwa amani ya ibada.
Katika visa hivi tangu ule uvamizi wa makazi ya watawa wale na kubakwa, ule haukuwa uvamizi wa watawa tu, bali pia ulikuwa uvamizi wa shetani dhidi ya kanisa. Na ndiyo maana Kardinali Karol Wojtyla akiwa Baba Mtakatifu, MwAnA kWeTu anaamini kuwa kama kisa hiki cha kweli alifanya maamuzi mazuri kwa manufaa ya kanisa la Mungu.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Kama tuna matatizo makubwa ya nchi, ni vizuri tukubali kwamba tuna matatizo makubwa ya nchi, halafu tunayazungumza katika ukubwa wake. Utamaduni ambao unauona sasa wa kuficha matatizo makubwa na kuyafanya kwamba si matatizo, ndilo tatizo moja kubwa tulilo nayo sasa hivi. Sasa haifai viongozi wetu mkasimama na kutuambia msiwe na wasiwasi, hatuna matatizo. Mtu yeyote atakayesema tuna matatizo mchokozi huyo. Sasa mimi nataka mnitie katika orodha ya kwanza ya wachokozi.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu. Na hata ili la kuwashambulia kwa risasi raia wasio na silaha, wawe waandamanaji au wawe katika makazi yao, nalo sio jambo zuri. Sio uvamizi wa raia tu, huo ni uvamizi wa nchi. Hivyo kiongozi mkuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, umetimiza vipi wajibu wako katika hili? Jiulize, kama hukutimiza wajibu wako, maana yake unadhani ni haki kuendelea kulipwa mshahara na hiyo jamii husika inayolia misiba kila kona? Ni kweli sheria na ni kweli ni katiba, lakini kuwadungua raia wasio na silaha kwa bunduki, hii ni sheria na hii ni katiba? Kumbuka kitendo hicho sio uadilifu. Ukumbuke kuwa MwAnA kWeTu anaamini kuwa uadilifu ni zaidi ya sheria bin katiba.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Kipindi cha miaka 21 ni kipindi cha kutosha kujifunza tunataka serikali ya aina gani. Na tumekubaliana kwamba tunataka serikali ya hiari, ya hiari, ya hiari. Yani sisi wananchi wa Tanzania, watu wazima, tuamue wenyewe utaratibu wetu wa serikali hiyo. Tunataka namna gani? Tumesema tunataka serikali ya kuchagua. Tunakaa wenyewe tunasema safari hii bwana, wewe ndio tunataka utuongoze. Tunasema hivyo. Sio mtu anazaliwa na mama yake tu na sifa yake ya kututawala ni kwamba kazaliwa na mama yake. Hii hatupendi.
Kwetu.
Mwana kwetu. Hapa uadilifu ni dhana pana zaidi inayohusisha kushikamana na kanuni za juu za maadili na maadili mema, hata pale ambapo haitakiwi sheria au hakuna mtu anayekushuhudia. Ndiyo maana mama huyu anauliza swali hili: je, wajomba wa Mwanakwetu wana akili? Mwanakwetu anaamini kuwa wapo wajomba zake wenye tabia nzuri na wenye akili sana, wapo wajomba zake wenye tabia mbaya, na huo ndio binadamu. Ndiyo maana mjomba, uadilifu zaidi ya kuheshimu sheria na katiba.
Cuando estás en mis brazos, oh, oh, quiero amarrarte a mí. Y no entiendo cómo puedes estar sin mí. No, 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 yo quiero estar contigo. No sé por qué, dime por qué. Ya no puedo más. Ya me es imposible soportar otro día más sin verte. Ven, dame una razón, si es algo que no tiene solución. Es otro día más sin verte. Es otro día más. Oh, nada que hacer.
Mwanakwetu upo? Kumbuka tu mjomba, uadilifu ni zaidi ya kuheshimu sheria bin katiba. Msikilizaji wangu, katika makala haya kimetajwa kisa cha watawa nilichojaribu kukinukuu katika makala haya kama nilivyosimuliwa. Naomba kwa wale wanaofahamu sheria za kanisa ni canon law na hata maisha ya Kardinali Karol Wojtyla, yani Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili ambaye sasa ni Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, akiwa Baba Mtakatifu, naomba mtanisaidia ukweli wa kisa hiki, na kama kuna nyaraka inayosimulia tukio hili, naomba mnitumie kisa hiki kupitia anwani zangu kama kilivyo na taifa kilipotokea, ili niweze kukisimulia barabara. Shabaha ni moja tu, kutoa somo la uadilifu, la kuwa uadilifu ni zaidi ya sheria na katiba. Jina langu ni Adeladius Makwega, nakutakia siku njema.